Talk.
Nina imani uko round na mizimu inakugadi kwa heshima East Zoo na upendo wa Chemba Squad. Miaka imekwenda, game imechenji. Kifupi dunia imekuwa na mengi. Ulipondoka lifuata langa, mara jizi mara MSB, machizi wamededi, dom tumemzika Jebi, wana wamepagawa, squeeze wana stress, ulioamini wako real, squeeze ndo mawaki. Dom ya sasa makao makuu, usipime. Ulipondoka alikuja Magu rahisi, usipime. Watanzania wamenyooka, tumekaa kwenye siku hizi ni future, tunaangalia mkao wa kula. Siku hizi Nura Baba Star anaswali swala tano. Dark Master anaendelea na michano. Talent kama zako watu wamezimisi, ubunifu hakuna, watu wana copy na kupesti. Oh, naongea na Ngwea. Oh, naongea na mnyama. Oh, bana nakuaje mzee baba?
Ushindi mwingi kama kawaida.
Bana usipuni yani kama kawa.
Taongea na Albert Mangwair, tunaongea na King of Style, Freestyle, tunaongea na King wa michano, tunaongea na mtu ambaye of course aliweza kuiweka wanachemba kwenye top ya HIP HOP kwa maana hip hop, si ndivyo?
Yeah. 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 All right. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Lakini pia by this time anaitwa Dark Master, mmoja kati ya watu ambao mama partner kabisa na the late Albert Mangwair. Uko fresh.
Bana namshukuru Mwenyezi Mungu.
Verse ya pili katika track hii ya naongea na Ngwea. Kuna moja kati ya mstari umesema waliokuwa machizi wako siku hizi sio machizi wangu. Mstari fulani ambao ukienda deep down unaona kama una usaliti ndani yake. Ni kama kuna wana ambao labda zamani walikuwa wapo karibu na let's say labda Chemba Squad kwa sababu ya Ngwea. So baada ya Ngwea kutangulia mbele za haki, kama umeiasi tena Chemba Squad, umemwasi kabisa the brother Dark Master na wengine wote ambao wanaisimamia misingi ya Chemba Squad.
Yeah.
Nani hasa unahisi ni tatizo kubwa sana ambaye amelengwa kwenye ule mstari?
Hawako wengi kwa sababu wengi sana, kwa sababu Ngwea alikuwa ni ana timu kubwa, tuko nao washikaji. Nadhani verse ya kwanza nasema kabisa ni sio wanangu, na wengine walifanya Chemba kama daraja pia wangai anga zangu. Yaani kuna aina ya watu walikuwa wengine kwenye management, kuna wengine walikuwa ni wasanii tu wenzetu, wengine walikuwa ni washikaji. Pale nilikuwa nimekuja kusoma kitu ndo kile, kuna mtu aliniambia mambo uchao na vingine vitu vingi ambavyo viko sasa hivi. Kumbe wale walikuwa nadhani ndo mayai ya chawa, sijui nadhani.
Yaani ni chawa kitambo hiko tuseme.
Yani nadhani alikuwa bado mayai. Sasa hivi ndo nimekuja kugundua kumbe wale walikuwa sio wasanii, walikuwa ni machawa na wengine walikuwa wako kwa sababu ya kitu fulani. Unajua watu, kuna story moja hapa, kwa mfano mimi ngoma nilivyotoa naongea na Ngwea, nitegemea sana angefurahia mtu kama manager aliyekuwa wa Venture, wa Ngwea, DJ Venture. Nikamwambia brother vipi, siku moja nikamtumia kazi. Akaichambua, nikaona kama kaniuliza kuhusu Zizu. Sasa nikafikiri mimi nimezaliwa kuwa real, mimi nimezulia maisha kuwa real ya kikomunisti. Kwa nini niongee uongo? Mimi Zizu sijawahi kumuona toka Ngwea amekufa.
Aliuliza issue ya Zizu kuhusiana na nini?
Nikasema si kwenye ngoma pale Angai za yangu, nikasema bro Zizu sijamuona hata mara moja.
Yeah.
Umeacha tu maneno, kila mtu anaongea yake, saa nyingine nakuwa sumu natema shit, si unajua zile. Sasa ile neno likawa sijui yeye alilichukuliaje.
Kama Venture hajaelewa vizuri.
Nikamwambia sasa unataka niongee uongo gani? Kuna vitu vingi hata ningeweza kumzungumzia yeye pia, lakini sasa sometimes unajua tuna kitu kinaitwa tafsida, kuna vitu vingi, yani nimejaribu kuongelea kwa lugha ya haraka kusamali, yeye mwenyewe itakuwa nielewe. Na mimi nitegemee, sikutegemea kama kwa nikafikiria pale kwa Zizu. Nikaona mbona Zizu mwenyewe nimeongea, mimi nilikuwa Dodoma juzi, Zizu mwenyewe hajashangaa kwa sababu ni kwamba mimi nimeliongea ukweli, sijaonana naye, lakini yeye kumbe aliingia deep, inaonekana yeye kuna kitu labda alihisi. Umeelewa? Nikaona whatever, lakini mimi nimeongea ukweli. Kuna wasanii kama kina M to the P tulikuwa nao wengi. Baada ya kifo cha Ngwea walikuja wamebadilika, yani wakawa na stories zingine tofauti. Baadaye nikaona kumbe kuna watu wana haya kwenye matatizo ndio unapokuwa unamjua rafiki gani wa ukweli na rafiki gani yuko tofauti. Kwa hiyo vitu kama hivyo nilivizungumzia sana, vimetukuta. Na maana hata nikamweleza Ngwea mara mwisho last time tulikuwa Morogoro, Jmo na Mansuri au Sierra Miusha hajaacha M to the P, kwa sababu kuna situation vitokea katika vikao vya family pale. Nikaona mbona watu hatukui, mbona bado tuko kama zamani, na sasa hivi tuna watoto wakubwa, kuna generation inategemea kuisaidia. Wakubwa kama sisi tukuta tunalumbana katika mambo ya ajabu ajabu na kugombania vitu vinakuwa ni vitu vya ajabu. Sasa na ndugu amefariki au baba au nani, mnaanza kugombania ulisi.
Issue ilikuwa nini mpaka unahisi kwamba M to the P bado nimeyeyushwa mpaka leo?
Cha kwanza ilikuwa ni kuna mfano kitu kimoja kama kuandaa tu tamasha la kumkumbuka Ngwea. Tulijitahidi kwa moyo mpaka tuongea na mbunge wetu, lakini ndugu zetu wakawa wanakuja kama Wanaukwamisha fulani zoezi.
Mchongo.
Alafu pia wanataka kuweka kiushikaji sana, yani kama kupiga piga sana hela. Yani kuna mtu unamuona kabisa huyu mtu ana tamaa fulani. Lakini mimi kwa sababu wao nimeishi nao miaka mingi, kwa hiyo nilitumia busara na hekima na issue ikaahirishwa ikufanyika, ikabidi mimi nichukue kakake Ngwea twende kwa mheshimiwa mbunge wetu Mavunde, na alikuwa ameshatupa eneo linaitwa Chinangali Park. Kwa hiyo tukamuuliza situation iliyofika, tunashukuru Tony Mavunde naye alilielewa lile jambo, na tulipotoka akatia hata vinauli pale, angalau jamani tuangalie hata mwakani. Bahati nzuri mwaka huu Mungu amebariki, mambo yameenda, na tulivyotoa tu wale watu mambo yalifanikiwa.
Baada ya kutoa kwenye system kina M to the P.
Katika ile movement yetu kana mambo yamefanikiwa, mbona hamna complication nini?
Vitu easy tu.
Hizi na mbaya katika kuwatoa tulishauriana na watu wa Dodoma pia. Tukasema lakini mbona M to the P tumuite tu, nikamwambia basi ongea naye, lakini jamaa akaleta kiburi akaenda kuanzisha show zake mwenyewe anakojua huko. Basi tukamwacha, lakini hii kitu itafika mwisho tu. Hatupendi mambo yaje kuwa kama mambo ya kina Limamde na Chadema hapa, mambo ya kuanza kwenda mahakamani.
Okay. Yeah. Anakuwa jao. Alafu umemzungumzia M to the P. Of course ni moja kati ya watu ambao niseme walipata umaarufu sana ama waliweza kusikika sana baada ya kifo cha Ngwea. M to the P alikuwa ni mtu ambaye kama anafanyiwa story baada ya kifo cha Ngwea, mambo mengi sana, vipi mchongo ulikuwa huko South Africa na vitu kama hizo na nini. Dark Master anaonekana ni mtu ambaye alikuwa uko busy na familia ku make sure kwamba kile kitu kinakaa kwenye falsafa yake.
Yeah.
Lakini ukizungumzia issue nzima ya media wise, alikuwa M to the P ndio yuko front. By that time nani ambaye aliweza kumpa ile go ahead? Ama ni kwa sababu mwana ambaye alikuwa na mchizi huko, ama nini hasa kilikuwepo?
Ndo
Unajua wewe una story nyingi sana katika lile.
hiyo kitu nasema watu walichukulia ushikaji bila kuangalia uzalendo, na kwa sababu mi hata hiyo safari nilikuwa nipo, mimi nirekodi na Ngwea ngoma inaitwa Washamba, tena tunaweza kuwaita kwa ajili ya safari ya South Africa huko. Sema M2TP alikuwa ashatangulia. Na kutokana na ile situation nadhani washauri wa M2TP labda wao labda walimshauri wakamini labda Ndogepo. Unajua Bongo kuna kitu kinaitwa kiki, yeye alihisi kama ni kiki inaweza ikamsaidia akapenya, kumbe tayari ni pengo kubwa ambalo litatokea mbele yake, na akufikiria hilo nadhani.
Ndio njia ya
Na nilikuwa na yani, unajua hata tuko kwenye show moja, tumeenda show moja kubwa, tuko mpaka Nuru akasema mbona anaimba nyimbo za Ngwea sana, yani mbona anachukulia poa, mpaka ikatokea mitafaruku. Nikamwambia mimi na kwanza Baba Stars tuko
Almind na Nura. Kwa nini M to the P anaimba sana ngoma za Ngwea?
tena wakati hata Mesbi hajafariki ilikuwa ni mwaka mmoja.
Okay.
Tukamind sana baadaye M to the P tukaona, afu tukasema pia M to the P mbona ana hit ya yeye na Ngwea ambayo tukaiona. Yani unajua hata mimi mwenyewe ni mwanachemba, lakini siimbi nyimbo yoyote ya Ngwea kwenye show.
Yeah.
Natafuta ile nyimbo ambayo inanihusu niliwahi kuimba na Ngwea, labda Shigatagwana napita kipande changu na kumkumbuka rafiki yangu labda au sasa mwanangu anaimba hadi manyimbo mengine tu, unaona sasa wewe ndio umekuwa Ngwea au vipi?
Yeah. Yes. Yeah.
Hadi M to the P akashangaa nani yeye akamind sana, lakini tukasema inabidi tutumie busara.
Nura.
Watu kama hao unakuta elimu yao ya kisaikolojia ya kiati na jamii na watu wanaomzunguka bado. Unajua unapoenda hata jeshini kuna psychology unatengenezwa jeshini uweze kuwa mwanajeshi. Kwa hiyo unakuta kama wale, kwa sababu ushikaji ulikuwa ni mwingi sana, wamejisahau, wakawa wamejisahau bila kukumbuka Chemba ni kama taasisi, Jamhuri ya Watu wa East. Tumetoka mbali, tumekutana mashuleni, wanatuchukulia kama tulivyokutana mjini. Kwa sababu to the P mimi nimemfahamu kupitia Ngwea alivyokutana mjini, mimi kwa simfahamu.
Hakuwa mwanachemba.
Kuwa mwanachemba. Na pia hata katika kutengeneza members kusajili, nikaona kama mshikaji wangu au mshikaji wetu na amebolu muda mwingi na Ngwea, kwa sababu tulikuwa na nia mbaya. Kwa hiyo tukasema awe members. Lakini sasa members anavyochafua pia machairman wakawa wanasema hafai kuwa member.
Kamkataa kabisa.
Kwa sababu kuna vitu kwenye members mnakubaliana. Ndio maana hata unaposajili BASATA walisema mnapo kuna rule moja, kuna sheria moja kwenye BASATA wanasema mnapokuwa ma members mhakikishe kwanza members wote mna akili timamu.
Kwa hiyo tukaniambia kwamba wanachemba huenda walijiridhisha kwamba M to the P ana shida sehemu.
Kwa baada ya matatizo yalivyotokea haya matatizo haya. Sasa unajua baada ya matatizo unaona na watu wamefariki vitu kibao, inabidi tuwe wakali. Na ukali wetu sio kumgombeza mtu, ukali wetu ni kuweka strong wa chemba, strong ya misingi ya chemba na mifumo hapa na pale. Namshukuru Nura Baba Stars, tunaenda naye vizuri sana, yani sana. Umeelewa eh?
Miongoni mwa watu ambao bado wanaishi kwenye misingi.
Nura tuko naye, ingawa Nura ni swala tano, ana shughuli zake Shinyanga huko, lakini Nura anavyoishi naye kama yuko Dar es Salaam.
Okay.
Hata unavyoona hizo arrangement tunazofanya za Ngwea, Nura yuko Shinyanga. Lakini tunakutana Dodoma, akimaliza rudi zake Shinyanga, hata kitokea yuko Dar anakuja rudi Shinyanga. Yani hapa tuna movement zinaendelea nyingi na Baba Stars.
Ambaye ndo kashika sasa ile nafasi kama ukatibu wa Ngwea aliokuwa anafanya kazi na anafanya vizuri, ukizingatia Baba Stars pia ana usomi fulani, kwa hiyo namshukuru ananipa support nzuri sana. Sisi ndio tunafanya utendaji zaidi. Kwa hiyo mtu kama M to the P hakujua sisi chemba tumeifanya chemba, kila memba ni kama nguzo. Lakini kuna watu wengine wanakuja memba wanataka kufanya chemba kama daraja, ndo hao sasa hatuwataki. Kwa hiyo tuna watu wengine ambao tunaangalia kufanya nao kazi. Na sio kwamba M to the P tumemkataa, tunaelezea tu kama tunaendelea kufanya vitu kwa msingi, tuendelee kuishi, sababu muziki hauwezi kuleta beef yetu tukasema tuchuniane tukashana. Ni maelekezo tu, the basic instruction before you leave in the earth. Kwa hiyo hata kama unavyokuwa kwenye chamber kuna basic instructions zake.
Okay.
Yeah.
Anaitwa Dark Master, of course, pia ni kama brother, lakini pia ni moja kama kiongozi, lakini ni miongoni mwa watu ambao wana historia kubwa sana unapoizungumzia Chemba Squad. Lakini pia kwa wale watu ambao wanapatikana halmashauri ya kati, yes, Jamhuri ya Watu wa East Zoo.
Jamhuri ya Watu East Zoo 0800 makao makuu.
Hatari sana, huyu anaitwa Dark Master Idodomia, kikubwa sana.
Idodomia. Tembo alikatiza siku moja hapo miaka ya zamani huko, mji ukataka kudidimia.
Historia ikaanzia hapo sasa.
Ikaanzia hapo ndo Dodoma ikaitwa, na Dodoma ilikuwa inaitwa Idodomia. Wazungu wakati wanaandika ramani walishindwa kuandika Idodomia, ndo ikaandikwa Dodoma. Ni kama Bagamoyo kwa Bagamoyo.
Okay.
Yeah.
Lakini by nature ni kwamba Idodomia.
Inaitwa Idodomia. Idodomia ni mji ambao unadidimia, hata ukiingia Dodoma ni mji ambao unadumbukia. Zamani historically wanasema kuna matembo alikatiza waja. Ndio maana hata Dodoma iko ile, lakini kuna tembo bado wapo baadhi ya vijiji majirani, sema kwa sababu mji umepanuka. Hata bai kuna time tembo wanapita wanasumbua watu.
Yes, by yeah.
Yeah.
Zinazungumza sana hizo story pia.
Yeah.
Fresh. Bana, baada ya kifo cha Albert Mangwair, licha ya kuwa na movement nyingi sana nyinyi kama wanachemba, lakini bado mtu mmoja mmoja mlionekana kutokuwa na nguvu kabisa.
Yeah.
Especially kama Dark Master kwa upande wako, kuna kipindi kama ulikuwa uko nje kabisa ya game.
Yeah.
Watu wengi wakasema huenda mwana aliguswa sana na msiba, lakini huenda labda mwana alikuwa anapata backup kubwa sana kwa Ngwea.
Yeah. Yeah.
Lakini okay, tumtoe Dark Master. Vipi kuhusu Nura? Sawa. Vipi kuhusu hata marehemu Mesb pia kipindi hicho? Yaani mbona kama kuna vitu hapa haviko sawa? Nini kilitokea pale?
Unajua nikwambie kitu, wabongo unajua wanashindwa kuelewa. Hii wanaongelea ni kwa sababu unajua ndio wangu watu wanapenda kuzusha vitu vya ajabu ajabu. Unajua kabla hata Ngwea hajafariki, tayari mimi nilikuwa naishi Mwanza unajua. Na tulikuwa tushaanza mambo ya solo project, sababu game ilikuwa isha change. Kwa mimi nilipokuwa Mwanza tayari nilikuwa na game yangu, nilikuwa na mamoja moja, niko na kina Chidiota huko. Nura tayari alikuwa ameingia kwenye shule, ameanza movement zake. Sema sasa kuna watu wanataka kuitengeneza picha ya Ngwea amekufa. Ndo mambo kama yamechange. Na Ngwea mwenyewe alikuwa hana hata track tena dakika za mwisho. Baada ya Nipendili tumepata tuzo. Ngwea alikuwa amechili anatoka tu ngoma hivi, watu wanaleta miusho, watu wanaleta miusho. Ngwea mwenyewe akaichoka miusho, akaona bora nende South, ndo bahati mbaya mambo yaka. Lakini tayari tulikuwa tushabadilisha mifumo, na mifumo ya makundi wakati ule ilikuwa imeshabadilika. Kuna watu ndani ya industry walikuja kuivunja makundi baada ya kuona sisi tuna misimamo fulani tofauti, au sio? Kwa wakajaribu kutengeneza mifumo ya kuvunja watu wakapata stress. Ndio maana mimi nikaamua kwa mia zangu Mwanza. Lakini sio kwamba eti Ngwea alivyokufa tumeshindwa kukosa nguvu. Ngwea kabla hajafariki tayari kulikuwa kuna mifumo ishabadilika. Hata Ngwea mwenyewe alikuwa na stress kwa ajili ya game. Yeye mwenyewe Ngwea alikuwa na stress kwa ajili ya game.
Kwa safari ya Ngwea kutoka Bongo kwenda South Africa ilikuwa ni stress za muziki.
Ilikuwa ni za game ya Bongo hii, kina Bushoke yenyewe shenda South watu kibao. Bongo ilikuwa tayari ishakuwa miusho. Kuna watu ambao tumekuwa nao wengine wako Ulaya wanaona hata Bongo miusho kutokana na mambo kama hayo. Umeelewa? Kwa hiyo sio kwamba eti Ngwea alivyofariki ndo nguvu imeisha. Industry yetu kwa ujumla wakati ule tayari kuna watu walishakuja kuiharibu yote.
Hawa ni watu ambao walikuwa ni okay.
Wanaomiliki ma radios, wana nini, hao ni wamiliki wa ma radios na ma TV ambao wanatengeneza generation zao. Hata sasa hivi kuna baadhi ya radio, mimi niko naomba interview, kuna radio kubwa sana niheshimu. Huyu jamani mshangaa aliongea vitu vya ajabu sasa hivi generation, nikaona hawa ndio wanaotuua sisi, wanataka kuweka watu wao.
Kizazi kile.
Yeah, na kati muziki haufanywi hivyo hata sehemu yote, hata jeshini. Kila jeshi na watu wana intake zao na wana nafasi zao na wana wakati wao na wanaheshimu watu wa baadaye.
Yeah.
Sasa kinachofanya ndio maana tunashindwa kuheshimiana wa zamani na wa sasa kutokana na hiyo industry, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinapandikizwa, either inatokea chuki au dharau. Kwa hiyo hata ili neno naloongea eti Ngwea alivyoondoka Daki, mimi nashangaaga hilo neno. Ngwea toka yupo hapa michongo ilikuwa ishabadilika, mimi nimeanza ishakuwa mingine.
Shabuma yani.
Ndio maana mimi nikaamua zangu Mwanza nikaanzisha chaka lingine, lakini chemba ikawa kama chemba. Ngwea anakuja tunarekodi ngoma, tunafanya movement nyingine. Na hata sasa hivi imeshafika wakati sasa hivi si hamna muda wa kuogopa eti kubaniwa, sijui nisiongee ukweli au nini. Muda watu washajua kila kitu, hamna cha kuogopa kubaniwa. Kwa sababu kuna muda watu walikuwa wanaweka fee hata 16, kuna muda nilikuwa namwambia 16 na namwambia 16 acha kuwa na ndoto za zamani hizo. Kwani usiongee ukweli?
Au si ukiona watu wanaongea ukweli usitukane, usidisi, lakini ongea ukweli. Hiyo ndio reality, tufanye mambo mengine. Kwa hiyo
Kitu gani ambacho labda unahisi kwamba 16 huwa alikuwa anashindwa kukizungumza, labda kilikuwa kinafelisha game yake ama game ya watu wa Dodoma?
kuna vitu vingi anavyo mpaka sasa hivi, mpaka 16 anasali, kuna vitu vingi anakutana navyo. Kuna baadhi ya nyimbo unakuta anashirikishwa, labda nyimbo unakuta inaongelea vitu fulani, yeye kwa sababu ana sauti nzuri anaimba, lakini sasa kutokana na huyu mtu anayemshirikisha, kuna wadau au mabosi huko wengine wapendi yale ule ukweli ulioongelewa, afu kwa sababu yeye kaimba chorus. Sababu 16 nyimbo nyingi ameimba nyimbo nyingi za watu kama kina Roma, watu wengi tofauti tofauti ambao ukiweka kwa upande wa pili mbona wengine wanaishi. Kwa hiyo nikamwambia 16 acha kuwa mwoga mwoga. Sasa kuja kwa Bushoke siku moja nimerudi Dodoma, akawa ananiambia 16 kama ndi bwana, sijui kuna ngoma akashirikishwa hizi, anahisi sijui mbunge hivi hivi. Nikamwambia oh, hujatukana mtu, umeongea ukweli. We, yani kuwa kawaida tu. Kwa hiyo nashukuru 16 anaendelea, anazidi kuelewa. Hata ndio maana unaona kwenye ngoma anaongea, hata kwenye ngoma anaongea na Ngwea, kuna vitu aliniambia punguze hii ngoma, nimepunguza maneno.
Okay.
Kuna shit niliongea zaidi.
Nikasikika mule pia kwenye chorus na yeye.
Kuna
Hivi hujawahi kufikiria kuileta the new Chemba Squad ambayo inaweza kuwa na join ya kizazi kipya cha watu kutokea Dodoma, kwa sababu hapa nazungumzia 16, lakini ukiacha 16 pia kuna watu kama kina, of course, kina Jacobi, kina Mon, Central Zone.
kina Moni au kina sasa wale watoto tayari, wale watoto ujue nini?
Ina maana
Wapo nazungumza hapa.
au wameasi kambi wale. Hawajawahi kuifikiria ni kuikuza Chemba Squad?
Ngoja nikwambie, hawa watoto walikuwa na nia sana ya kujoin na sisi. Sema si unajua ukishaingia mjini kuna vitu vingi. Unajua ndio hicho, ukishaingia mjini. Mimi Moni nishafanya naye kazi akiwa bado anasoma UDOM, akiwa na kundi lake baada ya kuvunjika naye alivyokuja mjini. Nikaona kama madogo ameota majipu mwakwapani, si unajua hatua mbili unajipongeza kwa sababu nane ulizopoteza. Kwa hiyo sometimes tutafundishana kwa kazi pia, sio mbaya, kwa sababu ndio kitu cha msingi, tusidharauliane, au sio?
Unachomaanisha ni kwamba kuna misingi ambayo Moni labda alikukosea kama brother.
Hajanikosea, nahisi kama tu kuna vitu labda na sisi na yeye viendani sana katika kazi zetu, kwa sababu hata ukiangalia aina ya usukaji wa lyrics zake haufanani na lyrics za Kichemba. Unajua pia timu inaendana na aina ya lyrics, aina ya, unajua 16 mbona anaimba? Kwa nini 16 tunakopi naye? Na maana 16 hata aina ya chorus zake zina relate na nyimbo tunazoimba kama alivyokuwa anaimba Mez B. Kuna wasanii wengine unakuta chorus yake sio eti lazima mimi niimbe na Mario eti ndio kwamba Dark Master atakuwa ameimbiwa chorus kali. Unaweza kukuta Mario chorus zake hazirelate na nyimbo zangu. Kwa hiyo muziki ni chemistry. Hata niseme niimbe na Diamond naweza nisichomoke vile vile. Sababu simchukulii yule jina, nataka chemistry ambayo ndio itafanya. Ukiangalia Wife Does Baba na Ngwe inaenda vizuri, labda kimya kimya Jmo na Ngwe, au ukiangalia Mikasi Ngwe na Mox, yani ile chemistry yenyewe inaita, sio kwa sababu eti naimba na wewe umekuwa star. Kwa hiyo hivi ndio vinalipa pia hata generation ya sasa hivi. Kwa hiyo unakuta mtu anaimba na mtu tu, mimi nataka kuimba na Harmonize. Ukiangalia hata ma chemistry hayafanani, basi tu nataka kuimba, basi unabaki tu nilimbaga na Harmonize, lakini you ona mimi niko kwenye Shigatagwani. Lazima ujue hivi alimba na Ngwe nani yule? Au uongo? Lazima ujue yule fulani yule.
Sure. Na nafikiri pia ndio sehemu ambayo kiuhalisia Dark Master kama tulikujua kwa ukubwa sana kupitia ile track.
Exactly.
Although mwanzo tulikuwa tunafahamu kwamba Dark Master ni mmoja kati ya leaders pale Chemba Squad, lakini kupitia Shigata Gwen ndio uliweza kupop, kila mtu anajua, okay.
Chamber Squad ndo watu wengi wanijua. Na kwa sababu mimi nilikuwa nafanya hip hop sana na ndio nikasema katika generation.
Unajua before ulikuwa unatajwa sana kwenye ngoma za Ngwea.
Yes.
Yaani sasa tunajiuliza huyu mwana mbona kama
Na mimi wakati huo nilikuwa na mangoma, sema watu wajui. Ndio nakwambia jamaa alikuwa ashaanza jamaa ndo huu mfumo wakati Ngwe anatoka.
hajaenda yani. Yeah.
Hao watu sasa nao kuambia wenye vyombo vyao vya habari washaanza kutafuta kutengeneza cream zao. Mimi mwanachemba nishaona ule mchezo. Lakini nilikuwa kwa sababu hata kama wanangu wanawakilisha, no doubt. Kwa Ngwe hakuweza kuniacha. Mimi Ngwe mpaka rekodi Shigatagoni mimi na mangoma kibao. Yaani nishafanya mangoma kibao, nimepamisi huko kuna kina Makochali.
Lakini mfumo wa kuruhusu
Ile system ya wale watu wakawa wanazidi. Mimi nikaona hizi. Kwa hiyo nikaenda na game na wakali wangu, nimeenda nao sana. Nilichoka nikamwona nihamie Mwanza.
stress za mziki.
Nikahamia zangu Mwanza, nikawa rasta mkubwa sana na maisha yangu. Mimi nimehamia, nimerudi mjini mimi baada ya Ngwe kufariki, tena nirudi East Zumi Dar es Salaam, nimerudi juzi juzi tu. Nikaona hapana, kwa sababu unajua kuna watu wanachukulia poa. Sasa tutafanya vita kama Putin.
Sawa, lakini pia tukimwacha Ngwea, miongoni mwa watu ambao of course wanazungumzwa kwa pia kuacha gap kubwa katika maisha yako ya usanii pamoja na mshikaji pia Jiz Mbovu of course, na ni mtu ambaye we kwa namna fulani unaonekana kuguswa sana na vifo vya hawa maninja wawili, kwa maana Ngwea pamoja na Jiz Mbovu, although umeishi na umefanya kazi na watu kama kina MSB wameshatangulia na wengine wengi sana.
Yeah. Na jeez, yeah. Yeah.
Kuna mtu anajiuliza sasa hivi kupitia Plus Talk, Tunafahamu Ngwea alikuwa ni mwanafamilia. Sawa, tunafahamu Ngwea alikuwa ni mchizi ambaye of course uko naye Chamber Squad.
Yeah.
Lakini kuhusiana huyu Jiz, unajua zile yani ukaribu sasa wa Daki na Jiz, ama kitu kinafanya mpaka leo hii Daki katika mwili wake kuna alama ya Jiz na Ngwea ya ni kipi hasa?
Na Jizi. Jizi na Ngwea, yeah.
Wengi kuhusu Ngwea hawana doubt. Doubt ipo kwa Jiz Mabovu.
Mtori South nigga.
Yes.
Unajua wakati game ndo imeanza kuwa tamu. Dori South nigga alikuwa na kundi lake inaitwa Machizi wa Hatari. Jizi alikuwa na kina FDQ na Mapacha, Squeezer, walikuwa wanaitwa Machizi wa Hatari. Lakini sasa pale MJ Record kuna kipindi kama ilikuwa imevunjika, Jizi alikuwa anakutana naye Coco Beach. Itokea kitu cha ajabu tu. P-Funk alimpenda Jizi, alafu P-Funk akasema afu Jizi natakuwa akae kwa wanachemba. Yani alikuwa anapenda sana kuongea, alafu kumbe Jizi naye alikuwa na feel wanachemba. Na mimi mwenyewe Jizi katokea tu, mimi ibidi nihame Kijitonyama. Huwezi amini. Sikuwa nakaa Kijitonyama. Mimi nikaacha Ngwea na machalii wengine, mimi nikamia Kinondoni, nikawa nakaga na Jizi. Umeelewa? Yaani ilitokea tu. Kwa hiyo Jizi tukaanza life ya Kinondoni. Huwezi amini kama ilikuwa ni neema. Nimekaa na Jizi nadhani ndani ya mwezi mmoja, Jizi kama Zari akapata mchongo kwenda kurekodi Bongo Records. Ndo mtoto wa kiume inaanza. Oya Daki, nitoe bati nikanywe chai. Yaani pale ndo tunaanza sasa life. Ngoma ikaenda na kabla na sorry, na kabla hiyo ngoma haijatoka hiyo kwanza hiyo wakati huo tuko Coco Beach, Majani alisema pia lazima ufanye ngoma na Ngwea.
Mtoto kiume.
Kwa hiyo kwanza Jizi kabla hiyo tu kwanza ikaanza party fulani, akamshirikisha Ngwea, tukafanya video.
Yeah.
Hata kuna hadi wadogo zangu wako kina Jordan mle kwenye ile video wakiwa wadogo.
Yeah.
Kwa hiyo baada hapo ndo tulihamia Kinondoni, Jizi alivyozidi kupata munkali ndo akaenda kutoa kiume, basi tukajoin. Baadaye tukawa tunaishi sometimes Kinondoni Ngwea, ni watu ile ikawa sasa tumejoin kabisa Kenyama, Kinondoni Kenyama mpaka Iringa, wazazi kwa mzee Upete, tunarudi Dodoma, yani tukawa sasa ndo family.
Ni Kenyama na Kinondoni ikawa ni familia moja ya. Yes. Dodoma pia huko.
Afu Jizi kuna baadhi ya vitu mimi na yeye tulikuwa tuna copy, kwa sababu unajua Ngwea alikuwa ni hip hop, lakini Ngwea alikuwa na ukomesho kidogo, mtu wa kujichanganya kina Dully Sykes nani.
Yeah.
Sasa si unakuta mimi na Jizi sisi tulikuwa tumepinda, sisi tuna uhuni, yani wale wahuni kweli, hata Venture mwenyewe anajua yani afu wahuni kweli, si unajua sio wahuni kidogo.
Misingi sana yani. Yeah. Wauni na nusu siku hizi anasema.
Yani kuna time mpaka unakuta Ngwea kuna sehemu anaweza kuona sasa hivi nikimuita Jizi hapa Ngwea nimuite Daki kwa sababu hao wahuni hao.
Backup yao kwanza inatisha yani. Maeneo ambayo nahisi kwamba ni hatari, lazima niwe na Jeez, lazima niwe na Dark.
Ni shida, ni shida. Alafu kuna kipindi hata unakuta hata tukiwa ma street, mimi nilikuwa na Jizi sana, sehemu nyingi tulikuwa tunapiga watu, tunapigana sana, si unajua zile. Yani unajua game ya zamani ilikuwa noma kutekana nini yani.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kipindi hadi nilipohamia Mwanza nikaja kugundua kumbe nilikuwa na Jizi tulikuwa tunakuaga vichaa, kumbe yule alikuwa kichaa kama mimi. Kumbe nikaa naye mbali, tunakutana kwenye show fresh, tunapiga show, tunapiga. Ila tukikaa tu sehemu tuna hang na wana, akitokea mtu wa ajabu, lazima litokee.
Akazingua dakika 2 mbele.
Ya lazima tukio litokee. Kwa hiyo Jizi ni mwanangu kwa sababu alikuwa anaishi kihudi, ki street yani, unaelewa. Alafu na mimi kuna life fulani ya street mimi nilitokea kuipenda. Unajua mimi nilikulia maisha Dodoma ni mji wa serikali, mimi nilikulia familia ya serikali.
Yeah.
Ili kuweza muziki wangu uweze kuwa mzuri, ilibidi niingie street, nipitie uhuni ili niweze kupata punchline kali. Ningetumia ile life ndio kulia mimi nisingekuwa na punchline kali.
Ingeonekana mtoto wa mama.
Ingekuwa punchline
Yaani ingekuwa kile ambacho kikuja kujitokeza kati ya TMK pamoja na East Coast way back. Yaani ambacho walikuwa wanaonekana TMK ni maninja kwa sababu wanatokea kwenye slum Uswazi.
uswazi
Ambacho kilikuwa kinawafilisha East Coast kwamba wakishua upanga utatuambia nini?
Na lifestyle yao inaleta upanga upanga. Wakati mimi sijaleta life ya uzunguni, mimi nimeleta life ya East Zoo.
Yeah, noma sana hiyo. Fresh. Bwana, moja kati ya kitu ambacho waga pia watu wengi wanapenda kufahamu ni alama ya yule mtu ambaye ameshatangulia mbele za haki.
Yeah.
Kwa mfano nazungumzia familia ama watoto. Lakini kwa bahati mbaya nafikiri kwa Ngwea iliko tofauti kidogo.
Yeah.
Wewe ni mtu wa karibu. Ngwea ni miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuwa na jina kubwa sana.
Yeah.
Lakini sio tu jina, lakini miongoni mwa watu ambao walikuwa wakipanda kwenye stage yote unasikia zile crowds za watoto wa kike na vitu kama hizo.
Yeah.
Hivi ni kweli kabisa hatuna alama ya Albert Mangwair? Ni kweli kabisa ama hatukupenda kama wanafamilia kuliweka ili popo?
Kuna kastori kapo huko tulipokuwa sekondari huko ambako aka story katabidi katakaa vizuri kwa sababu hata msiba ulivyotokea hata family haikutaka kuelewa kwa sababu Ngwea alivyofariki kulikuwa kuna mitafaruku mingi. Na marehemu MSB tulipiga story sana hiyo. Kuna dada mmoja ilitokeaga huko maisha sekondari 97, alitokea mtoto mmoja wa kike, Ngwea alikuwa na mahusiano fulani. Kwa hiyo yule haikuwepo hivyo, ilikuwa imeachwa hivyo. Na huyo mtoto wa kike aliyezaliwa naye ana mtoto sasa hivi.
Kwa hiyo mwanangu hapo ulipo
Kazaliwa 97 ujue.
huyo mtoto ya.
Ngwea akiwa form 1.
Okay.
Kwa hiyo hakuwa star wala hakuwa nini au sio. Kwa hiyo hizo story yani zikawa zimeachwa achwa humu humu kwa humu, na unajua maisha baadaye watu wengi hamna anayejua. Kwa hiyo ile siku ambayo sasa msiba, mimi mwenyewe nilikuwa nimeshasahau hayo mambo kwa sababu Ngwea amefariki mimi nimemaliza 98 form 4, yani miaka mimi hata sijakumbukaga hiyo kitu. Kwa hiyo baadaye yule mtoto alikuja na mama yake, lakini ikawa ndo kama hivyo tukayaacha. Lakini huyu mtoto yuko sehemu ambayo babangu ana mashamba huko Iringa Mvumi. Kwa hiyo nilipanga hivi vitu ndio watu hawajataka kuviweka viko wazi sana, ni vitu vizito kidogo kuanzia family huko. Kuna vitu baadaye tutaviongelea kuhusu hilo swala la Ngwea na huyo mtoto kwa sababu ilikuwa bado hajawa star. Hata mamake MSB kuna siku aliwahi kutuuliza pia kwenye msiba, jamani MSB ni mwanangu wa pekee nini, jamani hajawahi kupita pita ukapata mjukuu. Nikamwambia tutapita, tutajua kwa sababu kuna maisha hapa na pale, si unajua. Kwa hiyo Ngwea kwenye alama hiyo ipo, hiyo story ipo. Unajua kama Tupac alivyoacha, si unajua. Yani Ngwea ana story fulani mimi nikiangalia naona kama Tupac vile, unajua alikuwa na style kama Tupac. Kwa hiyo hii swala sipenda kuliongelea sana, lakini kuna siku nitakuja kuliweka vizuri sana kwa sababu nilikuwa Dodoma hata juzi, kuna vitu navifanya kumfuatilia yule mtoto nini, yani kuna vitu mimi mwenyewe chali yangu mwenyewe na matatizo naye mengi tu, machali zetu, kwa hiyo sio kwa mambo yetu yako.
Yeah. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sasa hivi wanachemba mnaitwa babu kwa sababu tayari mna mjukuu ambaye inasemekana of course wa kike, yes, ambaye ni mjukuu wa marehemu Albert Mangwair.
Yeah. Wa kike.
Na sasa hivi ukimzungumzia Ngwea hayupo, lakini replacement yake inabaki kwa Dark Master ambaye ni mwanachemba OG.
Yeah. Yeah.
Umemzungumzia kidogo Mezbi hapo kati, umesema kwamba yes, katika msiba pia na vitu kama hizo, mamake alikwambia jamani, mwanangu pia kwenye pita pita imekuwaje?
Moses Bushagama.
Inaonekana kama kizazi cha zamani, maninja mlikuwa mko busy sana na hustle kuliko mapenzi, ama nini ambacho kilikuwepo mpaka hatupati namba kubwa za.
Bize kama mbinguni.
Unajua siku hizi kwa mfano hatupati namba, I mean kama siku hizi kwa mfano mtu kama Mbosso sasa hivi anahesabiwa kuwa na watoto 8. Mbosso huyo ambaye of course hata miaka 20 kwa mujibu wake anasema hajafika. Lakini tunamzungumzia mtu kama Ngwea ambaye alishaenda viral, mtu kama Mez B, lakini tunaweza kutafuta kizazi chake watoto. Ni kwamba mlikuwa hamuyapi kabisa time mapenzi, ama mlikuwa mna vitu gani mnafanya?
Watu walikuwa busy. Watu walikuwa wako busy kama mbinguni mzee baba. Alafu kwa sababu unajua wakati ule ilikuwa ni hard time kuitengeneza tobo la sanaa yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunadili madogo, sasa hivi unakuta tobo lami, si unajua flyover nini, full kijazi nini, kwa hiyo wanakatiza tu.
Ngoma moja mbili mzee, yeah.
Kwa hiyo hata watoto wakija wanakatiza tu. Umenielewa? Lakini sisi ndio mapenzi yalikuwepo, lakini kwanza life ilikuwa ngumu mpaka unaogopa mtoto.
Maisha yalikuwa magumu yani unaogopa kuitwa baba.
Mpaka unaogopa mtoto. Unagwaya kwanza unaona na masista du wenyewe yani unajua wakati ule ndo mambo yameingia dunia, ni kwa hiyo anaweza kaa na kuona kwenye TV na mimi ndo naishi kaa kwenye TV. Kumbe ni sisi ni watu wa kawaida kama wale wale. Kwa hiyo kuna vichangamoto vya hapa na pale. Yani tunashukuru angalau hata waliopatikana hao watoto kwa wakati huo unasema Mungu angalau kidogo kuna kamuuli. Na hamna mtu asiyependa kuwa na watoto. Sema life ilikuwa ni hard sana. Unajua watu wasione hii muziki imeandikwa ina feeling, imeandikwa katika mazingira magumu sana. Mazingira magumu kuanzia ulikotoka kwenu hawataki ufanye muziki. Huko watu wanakubania, wengine umeingia Dar es Salaam watu wanakuona wewe mshamba, kumbuka mpaka unakuja kuwa mjanja. Hivi umenielewa hivyo vitu? Kwa hiyo vilikuwa ni muda mgumu sana.
Yeah.
Kwa hiyo hawa madogo siku hizi ndio, si unajua tena siku hizi mambo yamekuwa unaona tembo kwa kitemese.
Mambo ni easy sana yeah.
Kwa hiyo nawapa big up kwa kuwa na watoto wengi. Naona watoto vijana wana watoto.
Lakini kingine si kana kwamba Dark Master ni kwamba mziki ambao mlikuwa mnafanya kama ulikuwa sio pendwa kwa watu wa kike, kwa sababu bado mpaka leo kuna mtu ambaye alikuwa ni mshikaji pia wa Ngwea, Dully Sykes, mmoja kati ya msanii ambaye inasemekana ana namba kubwa sana ya watoto, na wengine pia wa kizazi chake.
Sasa yule si Mzalamu. Yule Mzalamu.
Ah, okay.
Yule Mzalamu au sio? Yule Mzalamu kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaenda na nature ya kabila. Sisi tuko busy mzee baba. Ngwea geto unaweza usimuone wiki mbili. Unanielewa? Hebu unajua mtu anaye misele babu daily night watu hawaelewi mzee.
Anakuwa iko wapi?
Sijui kama unanielewa, watu hawaelewi. Siku hizi watoto wanajificha ndani na mchumba nini anasema brand yangae nini. Watu walikuwa wangai.
Zamani hakuna brand, hakuna kung'aa yani.
Ni watu unang'alisha kazi huko moja kwa moja, hamna internet, hamna Instagram na watu wanakujua nchi nzima.
Shughuli ilikuwa kubwa sana.
Sasa wanaambia una viewers kibao, alafu usema hao viewers ukienda sehemu nyingine watu hawakujui. Sawa, viewers ni wa wapi? Niulize hata Professor J waliomchagua pale Mikumi ni watu wanamwangalia YouTube au ni viewers wa Instagram?
Yeah.
Ni wananchi, ni techniques za wananchi kuishi nao. Kwa hiyo sisi watu tulikuwa busy sana kikazi, muda mwingi tunashinda studio. Sisi tunapokuwa studio humo ndo tunakunywa, humo ndo tunavuta club humo humo, yani muda wote umekaa kikazi, location hivyo hivyo.
Umeelewa? Na
Historia ya ngoma ya Geto Langu ya Ngwea, kwa namna maisha mlikuwa mnaishi zamani, kama tunaambia sasa hivi, kila mtu leo hii alikuwa anaichukulia ngoma kama ngoma fulani hivi ambayo ilikuwa inawapa kwanza motivation vijana wengi sana kupimpa mageto yao na vitu kama hizo.
Kuwa na ghetto la vile.
Ilikuwa ni geto la aina gani kwa kipindi hicho? Hebu lizungumzie.
Kwanza ghetto kulikuwa hamna la hivyo. Kwanza ghetto lilikuwa hamna la hivyo.
Maneno tu.
Ile ni line tu. Sisi tulikuwa na ghetto yetu tu la kisela nini, wakali tunaishi la kawaida tu vizuri, na la TV nini, mbele tuna kinaitwa video library ya Tony Kichwangumu.
Godoro liko chini. Yeah.
Sababu ghetto la kwanza mtu kumiliki alikuwa anaitwa Tony Kichwangumu Mwanachemba, ndio tulianza kuishi kwake, baadaye tukaanza kuwa na kina Makaveli, yani tukawa na mageto mawili matatu, lakini ghetto halisi ilikuwa ni Tony Kichwangumu ndo alipanga tu na kawa wanachemba wote. Na mimi nilikuwa kama ndo leader kuleta timu watu, kuita washikaji nini, tunakutana nao akina Jmo nani. Kwa ilikuwa ni ghetto lina TV, sometimes ma vibe, ma grants unayakuta, lakini sio eti ukute marumaru kwenye choo wapi, ghetto ni ya kupanga kijito nyama mzee, wakati wali 250 ilikuwa ni mistari.
Ilikuwa ni mistari tu ya.
Na ngoma ile ilitokea ni kutokana na nyimbo ya 50 Cent, alikuwa anasifia gari yake.
Yeah.
Kwa ngoma Ngwea alipatia idea pale, ikatengenezwa ikatokea ghetto. Wachumba kibao walikuwa wanakuja sana wanataka kuliona ghetto, lakini unakuta ghetto wenyewe wakali wametulia tu like bichi.
Alieleweki, yani sio kile ambacho mnakisikia.
Ukienda STZ ndo kabisa utaenda home.
Noma sana.
Lakini ilikuwa ni idea na baadaye watu ndio wakaanza kuona mageto nini. Unajua hata Dr.
Yeah.
Dream mwenyewe isha kumsikia siku moja chanzo cha kutengeneza mamidundo makali, anakwambia yeye alikuwa anapenda, wenyewe walikuwa na plan sana ngoma zao midundo idunde kwenye migari yao vizuri, yani magari yani yana, so unajua ile yani plan kama hizo. Kwa hata na sisi kuna views, kuna imagination tulikuwa sisi ati yetu tulikuwa tunapenda kuleta lugha ya picture. Zamani fashion au watu wengi walikuwa wanapenda lugha ya picture. Inakuletea story fulani, hata kwa ume miss ngoma, kuna situation ya maisha inakuletea kwa ile ngoma, tofauti na uandishi wa sasa hivi ulivyo.
Okay.
Ndio unakuta kila saa ukisikia ngoma zetu unakumbuka, ambayo unakumbuka nimepamisi home.
Yeah.
Shigatagwani, unakumbuka kuna mwanangu, kuna watu wamepata wake kupitia Shigatagwani.
Yeah, sure.
Mtu ana mtoto mkali anashindwa kumtokea wakati mpigwa Shigatagwani, onyesha ulicho naye, yeye ndo anaimbia pale pale, anafikisha ujumbe, mtoto mkali nini.
Yeah.
Wanawake sasa hivi serikali ya kichwani, jamhuri ya chumbani
Hivi alipatikana vipi kwanza yule video vixen kipindi hicho, Jackie Cliff, ambaye baadaye alikuja kuwa na mahusiano na Juma Jux, lakini pia akaja kupata changamoto za kukamatwa na madawa, kakaa sana China, of course Guangzhou huko, gerezani, finally pia ametoka.
Yeah.
Ilikuwa vipi yani kwanza mlimpataje mapindi hayo? Kwa sababu ni miongoni mwa mademo ambao kwa kipindi kile dunia bado nyeusi, lakini alikuwa anaonekana bakora sana.
Nikwambie kitu.
Nielekeze.
Yaani sisi tuko ni namba pia.
Sio kinyonge.
Yaani sisi tulivyoingia mjini si hatukuja kiboya, yani tulikuja vizuri au sio?
Okay.
Yaani hatukuja kiboya. Alafu sisi unajua nakwambia tulipokulia shule tuliyosoma Mazengo, sisi tushasoma na Mastadu kibao, tunakutana nao mamsalato wapi. Yaani haya mambo hivyo yalikuwa ni mpaka watoto wenyewe wanawatafuta wenyewe. Hata kina Search kule mwenyewe video queen wangu ambaye alikuja mjasiriamali mkubwa baadaye. Wale mademu pia tunachoshukuru pia hao kina Venture kina nani pia nao, kwa sababu walikuwa na kazi nzuri. Nao kidogo walikuwa wanatumia kidogo kamkwanja kidogo kuwaita kidogo mabimdashi, na wenyewe walikuwa wanapenda au sio kufanya kazi na sisi.
Yeah, ukimsikia Ngwea, ukimsikia Dark Master unachemba ile
Bimdashi mwenyewe namkubali, yani toka wakati ule namkubali, yani mimi wakati hata Jux, mimi hata Jux yenyewe sijai kuona naye, mimi namsikia tu, si unajua kipindi hicho sijai kutana na Jux wala sijai kuonana na Ommy Dimpoz, hao wote mimi nawasikiaga tu.
katika maisha yako yote ya sanaa ya. Lakini watu wengi wanasema kwamba kupitia Shigatagwendo Jux alimuona Jackie Cliff, ndo mbio zikaanzia pale, wewe kumbe kuna pisi kama hii.
Ndio hicho, si ndio hivyo? Hata alipokuja kumtokea mimi sijimekuja kujua baadaye naishi Mwanza huko.
Okay.
Yani kwa sababu mimi tulipofanya ile shooting kwa nakutana naye club tu basi kina Search kwa mimi kando. Au sio, lakini baadaye naona kumbe madogo, kumbe nyapia nyapia 1 na 2 sio issue.
Siku hizi kuna hizi pigo, mara nyingi sana ukienda kwenye maseti huko location, ma video vixen waga hawarudi salama. Yani lazima tu either wasanii, either managers, either timu ambayo ipo kwenye production, mmoja wapo kuna namna atachukua akajipoze. Enzi zenu leo hii tunamzungumzia hapa Jackie Cliff. Mule ndani mastaa mlikuwa wawili, alikuwa Albert Mangwair.
Tulikuwa watu kina Snali kwenye video location walikuwepo.
Yes, yeah, kina Snali, wewe, lakini pia Dark Master.
Kina Dagma 120 wote walikuwepo.
Sasa tuzungumze hizi namba mbili ambazo ndo zimepop sana, kwa maana watu ambao wamebeba ule mchongo wa Shigatagwen, Dark Master pamoja naye Mangwea.
Ngwea.
Ameletwa Jackie Cliff huyo hapa. Oya, sikilizeni, huyu ndo video vixen. Nyi wanaume alafu mtoto pia kanyoka. Nataka nifahamu ile first time mnamuona mkaangaliana vipi kwanza kiuno.
Yule mtoto ni noma. Kwanza yule tunamjuli ni noma kweli. Shigatagwani kweli. Rangi ya Dubai nini, yani mtoto kaenda hewani sekunde. Hata ule Sachko. Afrikasto ya Kiarabu mix Japani nini.
Yeah.
Chombo kweli. Sema tena Sachko siku tunafanya video ana jamaa yake alikuwa anaitwa Jiga ametoka Marekani, alivunja simu.
Akaanza kama jamaa wanataka kuning'olea yani.
Nimeona kama mipaka inazidi.
Alafu Mwanachemba ndo anapoa shavu mtoto anapiga naye sini zile.
Yeah.
Kwa hiyo hivi vitu vipo, alafu ndio ma video vixen waponi kwa sababu nao ni warembo.
Yeah.
Na unapoenda baharini huko mwanangu, hapana sisi wakati ule iko hiyo, kwa sababu unajua wakati ule yani Sachko mimi wale tuwachukua tu kama ni mamodo tu, na uwezi amini toka pale yani ikawa tumeshaachanaga tunakutana tu.
Lakini kweli mlijigawia Sachko na Jackie Clifford
Sachko sasa hivi sijui kama muulize baada ya Shigatagoni kama akawahi kuniona.
mpaka leo hii yani.
Yani tukutana labda bata mara mbili, afu si wakati wetu tulikuwa yani tuna mambo mengi. Au mabimdashi walikuwa msululu mzee baba. Kuna vinu hivyo, kuna swala mzee atiwi chumvi.
Kijiji. Hatari sana.
Kuna swala wakali. Sio mpaka tulikuja kupata mimi mzee na Afrika wa Kijerumani. Umenielewa? Kwa hiyo kuna yuko East Zoo Dodoma.
Mtoto yuko ndani hapa ama yuko huko?
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Okay.
Sasa unaona kuna vitu vingine vilikuwa vikali tu. Kwa wale unakuta yuko kwenye kazi au sio? Sema wakati unapoweka kwenye kazi kuna wakali wengine nao wanaona.
Safi, turudi hapa. Ushikaji wa Dark Master na Mez B ulikuwa ni mkubwa sana. Pia kwenye misiba mingi wewe umehusika, kwa maana ya msiba wa Ngwe pamoja na msiba wa nani wa Mez B, wa GCS.
Wa MSB, wa Jizi wote.
Hivi Mez B na 16 mahusiano yao yako wapi?
Kuna undugu wa family kwa mama huko, kwa undugu wa mama kuna family fulani hivi.
Okay.
Ni yani ule ndugu kama mimi na Bunako.
Okay.
Unajua kutoka mamangu anafuata babake Bunako, lakini rest in peace babake Bunako ashafariki sasa hivi. Uncle D, Uncle Dave huyo alikuwa ndo jina wangu au sio?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo yani kuna ukazi kama Riza na Jiza.
Okay.
Yeah, lakini sasa kwa sababu Mez B 1.6 ndo mtoto tayari, si umeelewa? Kwa hiyo ndo kama mwana family ndo kila kitu ya kitu kama hicho.
Yeah, maana mwanzo wakati anakuja zilikuwa story nyingi sana. Wengine wanasema yeah.
Yule ni family, yani kama mimi na Bunako kama ninavyokueleza ukazi ni nini yani hapa na pale, yani ni ukaribu kabisa.
Yeah.
Na nachomfurahia 16 pia. Da, amewakilisha nafasi ya Mez B vizuri sana. Yani nampa big up sana.
Napiga sana chorus.
Nadhani hata Mez B yuko anasema da dogo kweli.
Ananyoosha.
Dogo ananyosha. Sema sasa ndio hizi changamoto za ulimwenguni huku kuna mambo mengi, dunia kisnitch inabidi ukae kintelligence. Mambo ni mengi.
Kwa upande wako pia hatumuoni tena Jordan akionyesha dalili kubwa zaidi ya kuvaa vitu vyako tangu alipotokaga na Ngwea katikati hapa na nini kama kimya hivi.
Ndio hizo stories zimemuuzi, hizo stories za Ngwea Ngwea hizo zinamkata sana. Na mimi nimerekodi naye na tuna yeye mwenyewe ana album tumefanya naye project nyingi kwa Makochari. Nikamwambia sasa unaona mpaka Vanessa Moleo umefanya naye nyimbo utoi, yani anakuwa kashaona game inamchanganya, anafanya ma business mengine, lakini Jordan ana album, ana project tumefanya naye pia. Hata mimi mwenyewe nilikuwa najaribu kumconvince tutoke naye, lakini nikaona nikasema basi itafika time. Kwa mimi nimeendelea kupika ma project mengine na maalbamu kwa yako, ndio nakwambia ni time naweza nikatanguliza kwanza mimi na ulivyoniuliza kuhusu East Zoo. Tuna madogo watu kina Ben Gang, watu kibao ambao tunahitaji twende nao katika safari moja ya music, wako kibao, yani kama kina Ben Gang nao kwambia mfano kuna watu tu kibao tu, lakini wanasema wasiulize makalio ya kuku, very soon wataona, wasubiri upepo.
Yeah.
Kwa hiyo tukiongea mipango mingi kuna watu wengine wako tayari kuidestroy.
Okay.
Tunaona makundi makubwa huko wanavyozinguana. Kwa hiyo cha muhimu wasubiri tu mchongo, lakini East Zoo never die. East Zoo iko pale pale. East Zoo ni taasisi kubwa. Unaona hata kina Moni wenyewe wanajifanya wanavimba, lakini kwenye ngoma yao lazima aseme East Zoo.
Stizo. Safi.
Sasa ujiulize kwa nini anasema East Zoo? Kwa sababu anajua ule ni muhuri wa moto mwekundu.
Manake kabisa. Turudi hapa. East Zoo never die, East Zoo ndo kila kitu, ndo muhuri pia wa moto. Kuna hii tag yako mpya ya Mungu,
Another bad creation. Mungu, mimi Mungu pesa muda.
Mungu pesa muda. Tuzungumzie kwanza hili. Unajua ni kitu ambacho watu wengi wanakitafsiri kwa maana zao nyingi sana. Mbona kama comeback ya Dark Master ina hivi vitu vinachanganya sana. Mungu pesa muda, MPM
Muda. MPM. Hiyo ni slogan ya 0800 makao makuu. Yaani wanajeshi wa East Zoo wakina Dodi Gang au sio, wanangu wote kule. Wakina Ghost El Chapo au sio, wanaamini katika maisha ya sasa hivi lazima umtangulize Mungu, kinachofuata pesa na kujali muda. Ndo MPM, Mungu pesa muda.
muda 0800.
0800 ndo base yenyewe area makao makuu.
Wanajeshi kutokea eneo hilo ndo imani yao iko hivyo.
Majasusi ndio imani yao, lazima umtangulize Mungu, kinachofuata pesa na muda.
Pesa
Hivi vitu vingine unapita navyo kule unaacha kule, ila Mungu akitangulia kikifuata pesa na muda, kila mtu atakuheshimu.
MPM kubwa sana hiyo mzee.
MPM. Hiyo ndo 0800 makao makuu, hiyo ndo slogan yetu MPM. Hata ile ngoma unaona, hata ile ngoma ya MPM nilitoa ni kipindi gani? Kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha corona, mambo yalikuwa magumu. Kwa hiyo lazima watu wamtangulize Mungu, wazingatie pesa na muda.
Okay.
Niko na Brown Punch.
Ya, kwa hiyo ni slogan yetu kubwa sana. Na hii kuhusu ABC, another body creation. Hii imekuja ni serikali, yani serikali ni ya chema ndani ya Jamhuri ya Watu wa East. Ile ABC sasa another body creation. Ina maana sasa ndio vizazi vipya vinavyokuja baada ya situations zilizotukuta. Kwa hiyo kuitengeneza chemba mpya, watu wasio na haraka nao, kwa sababu si wenyewe tukutana shuleni, hatukutana mjini kama unavyokutana wasanii huko mara wanazingua. Sisi tukutana shule. Au sio? Serikali imetuamini, watu wengi wametuamini mpaka tulikofika hapa, au sio? Wabunge, watu kibao nyumbani kwetu. Kwa hiyo tunachotengeneza sasa hivi ni kitu kingine kipya. Ndio maana hata Tony Mavunde kila siku nilikuwa namlilia mbunge wangu, tupe heli ya Dodoma eneo, tukoneshe mifano, au sio? Tutengeneze taasisi ya kutufundisha ati. Ajira hamna sasa hivi. Ajira ndio hii muziki, watu wameshaamini, wazee wetu, watu wanaamini watoto wao wanawasomesha. Tena wengine hata mfundi mwenyewe anazindua studio zake, anashajua muziki ni dili. Sasa kama ni dili, sisi tuliokuwepo zamani, sababu nakumbuka hata siku moja nikaa na Bushoke akamwambia mimi nilisikia Ruge anamnongoneza Mavunde. Wewe ukitaka game ya Dodoma uibadilishe, tafuta wakongwe wa kutengenezea mifumo. Alafu Mavunde akulizingatia hilo, mimi alinidokeza tu siku moja, kacheza na generation mpya ambayo sasa sawa inaenda, lakini haina ile amsha. Na mimi nishamwambia Mavunde hata siku moja studio yako nipe mimi muda nije na makochali, nikutengenezee wasanii watano, tutafute watatu wa kiume wawili wa kike, uone kama hawajaenda mjini. Nadhani ile ya kuliona kwa sababu pia naye ana management yake tukaacha. Lakini sasa another body creation. Nitakuja na mfano.
Kuonyesha namna gani ambavyo tunapaswa tufanye.
Tutaisha muhimu yeye na hatuogopi kubaniwa, na nadhani sasa hivi kila kitu kiko wazi sababu
Mbona hii kauli ya kubaniwa unaizungumza sana? Kuna kitu ambacho labda kipo sisi hatukijui kuhusiana na game yako, kwa sababu si mara ya kwanza na sio interview ya kwanza. Yaani unazungumza kama mara kwa mara hatuogopi kubaniwa, hatuogopi kubaniwa.
sababu watoto wengi ni waoga, wanaogopa sana kuongea ukweli kwa sababu
Nani ambaye anakubana? Nani ambaye anaweza kubana game yako?
Ndio maana nakwambia siogopi kitu. Hivi unanielewa ninachokwambia? Mimi siogopi mtu.
Simu yako ina namba ngapi za ma DJ wa radio?
Wengi tu.
Presenters?
Wengi tu.
Ushawahi kutoa pesa ile ngoma yako ilie?
Sijawahi hata siku moja. Mimi nikwambia navyo pia kubaniwa, kuna watu wabaya wako kwenye industry, mimi nawajua ni na wanajijua, wananisikia ni.
Lakini mziki daki, mziki unataka investment. Siku hizi mambo yamechange sana. Yule ambaye anapushi kazi yako, manake anasukuma biashara yako, wewe unamtazama vipi mtu kama huyo? Let's say DJ na presenter.
Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Kwanza biashara kupushi. Hivyo unajua toka muziki ulipoanza. Hivyo unajua muziki toka ulipoanza.
Elekeze.
Unajua toka tumeanza huu muziki. Sisi tulipoanza muziki hivyo vitu kwa tuvijui. Kwanza vya kupushi hivyo vitu. Tena na kuna ma DJ wengine tuliishi nao vizuri sana. Na wanajua maisha yetu tunaoishi sana. Hao wanaoleta kupushi hawa ndio hawa machawa. Hawa wanaishi na mabosi, wanapandikiza watu wao. Ina maana hata sisi, ndio maana muda nilikuwa naongea na mshikaji, sisi wenyewe tungekuwa tuna madusko wenyewe tungeingiza hela. Au sio? Juzi wamesema kwamba wameleta mikopo sijui nini ya wasanii nini, mbona tujaipata hiyo sisi ambao wakongwe?
Ya wasanii, yeah.
Itaenda kwa hao watoto ambao wanaosema ya kupushi. Kwa mambo ya kupushi hamna mtu asiyependa kupushi kumpa mtu hela. Au sio? Lakini mimi hela nitaitoa wapi? Hela wakati kuna watu washatengeneza watu wao. Hivi ngoja nikwambie. Hivi wewe ufikiri watu wakina wasanii kibao wa zamani wanakuwa wanalalamika lalamika, wewe ulifikiriaje hilo jambo?
Linasikika sana.
Ujiulizi ni kwa nini? Wao nafikiri wao hawataki kumpa mtu hela.
Wengi wanasema kwamba kipindi ambacho nyinyi mnafanya mziki, mziki wenu haukuwa biashara sana.
Yeah.
Hapakuwa na michongo mingi ya kupata pesa.
Yeah.
Nowadays kuna YouTube platform, of course kuna maeneo mengi ya kuuzia mziki ambako madogo wanapiga hela.
Hiyo YouTube platform yenyewe tunaizungumzia sasa hivi, wasanii wengi hawana elimu hiyo YouTube.
Yeah.
Wewe waulize watu kibao ngapi wameingiza hela ya YouTube? Ni wachache wanajua hiyo hela ya YouTube mzee.
Dark Master, ngoma zako ziko wapi?
Mimi mwenyewe siko YouTube. Umeelewa?
Akaunti yako au ni watu tu?
Akaunti yangu ni akaunti yangu na ndo nakwambiaje hiyo elimu mimi. Unaona, ngoja nikwambie swala moja. Unaona hii elimu ya YouTube na vitu vingine. Mimi YouTube nimeweza kujua 2000 na nadhani ingia Mwanza kuna mtu mmoja Kenya aliniambia YouTube. Mimi nilipuuzia kwanza. Mimi YouTube nimeweza kuja kuiona dakika za karibu hapa miaka 3. Lakini bado mimi wakati naingia kwenye haya mambo ya YouTube, mimi kwangu sikuiona faida kubwa. Kwa sababu gani? Muziki wangu mimi haukuwepo huko. Au sio? Hata wateja wangu mimi, watu wangu wengi hawakuwepo huko. Mimi watu wangu ni hao wa kawaida tu, si umeelewa? Na ni wengi, si umeelewa? Ndio nakwambia hata wanaosema kuna msanii naweza nikakutajia mmoja huyo unaosema ni wa YouTube ana viewers wengi. Lakini naweza nikampeleka Chaka kijijini wakamjua Dark Master. Jiulize sasa kijijini wamenijuaje?
Msanii kama nani?
Sasa sitaki sasa kucompete. Wewe vipi wewe jamaa unataka nini?
No, yaani kimsingi tuone kwamba kuna msanii gani ambaye ni mkubwa kwenye views lakini pia hafahamiki vijiji ambavyo labda wewe unapita kama Dark Master.
Wewe jamaa vipi? Mimi nimekupa, ngoja nikwambie mfano mmoja. Unamjua mtu anaitwa Best Nasso?
Yeah.
Best Nasso anajulikana sehemu ngapi nchi hii?
Maeneo mengi sana huko interior kabisa.
Sasa ana viewers kumshinda Diamond.
Hapana.
Unajua vitu vingine viko wazi. Mimi Best Nasso hata uende kwa visiwani huko watu wanamjua. Kwa hiyo sasa sisi na wasanii wengi tumekuja tunaimba kimjini, tusiishi ki Dar es Salaam, tuishi ki Tanzania. Dar es Salaam hamna show, hamna vitu kibao. Kwa hiyo hata ya mambo ya show ziko mkoani ndo kuna watu. Wewe jiulize wasanii watu wanakuja mpaka wanabadilika, wanakaa ki Dar es Salaam mpaka wanabaki Dar es Salaam. Na mchongo unaishia hapa hapa.
Mara mwisho kupiga show ni lini?
Mimi natoka juzi tu Dodoma. Kwanza nje ya show tu ya Mangwea juzi tu, na bado wiki ijayo na show tena Dodoma.
Pale pale town ama unaingia ndani hivi?
Niende Chaka wapi Dodoma, napiga Club 7, nadondoka naingia La Patrona club mpya. Maisha yanaendelea. Wiki hii walikuwepo Twanga Pepeta sijui nani.
Na wanao wanaitika pale ukipiga show.
Babu, mimi napenda ungekuja kuona Kiepe ndio ungeelewa, kwa sababu usiulize makalio ya kuku subiri upepo.
Tarehe ngapi itakuwa?
Nadhani wiki inayokuja naongea na Abisia atahitaji, nadhani kuanzia Ijumaa hii, si jamii itakuwa tarehe ngapi na
Utakuwepo. Si weekend? Mimi na imani kabisa
Yes. Kwa tena hii show naenda nadhani na Squeezer na Makamua.
nafikiri kwa ajili ya Plus Talk pamoja na QTV utaiona hii mic mzee.
Yeah, tena tufanye kitu kizuri sana, tutafanya vizuri sana.
Tutakuja tufanye coverage alafu tuone maunyama ambayo uko nayo.
Alafu nikwambie kitu. Wabongo wasiwakalilishe watu sana. Kwa sababu nikwambie mimi kwanza, unajua muziki sasa hivi tumetofautiana, ndio maana uliuliza unapiga nyomi la watu. Mimi kwanza umri wangu nadhani sidhani kama mtu anayebalea anaweza kaeleza akauelewa muziki wangu.
Kijana ambaye anabalehe hivi karibuni ya.
Yaani hii kwa sababu hii generation vitu tunavyoongea sisi tena hatuko navyo. Sema tukiendelea kikua wataelewa tunavyoongea, kwa sababu pia kupeana magepu. Mausigeli pia wana watu wao wa kuimbia, kuna watu wa kila aina, au sio? Kwa sisi tunajitahidi kucheza na creation ambao watu wanatuelewa, kwa sababu hata sisi muziki wetu tuliopigia wakati ule ulikuwa ni wa kufikiria sana. Alafu pia sisi tukikimbia shule tukaja kwenye muziki ndio tulisoma soma kidogo angalau tukapata knowledge ili tukije kutuchanganye vizuri. Sasa ukishindana na watu wengine ambao kidogo ilikuwa hivi kidogo, ujumbe unatofautiana.
Hivi Dark Master, ishe kupita siku kabisa mazima hivi bila kuchoma weed?
Nishawahi kuacha hata mwaka mzima.
Acha bana. Mwaka gani ilikuwa?
Nishawahi kuacha mwaka mzima, nadhani mwaka 2000 na ilikuwa ni 2009 kwenda na 10.
Nini kilifanya tukarudia mchongo?
Hivi vifo vya wakali. Yaani baada ya mavifo vifo haya, nirudi kubakia angani. Mimi nakwambia kuna kipindi mpaka msho wangu akasema jamaa tumpeleke Mirembe nini. Nikasema dadi ingi ukweli anafikiria mimi nimedata huyu. Sasa mimi kwa hasira yangu nikaa siku mbili afu nikakusanya wakali wangu afu nikaenda saa 8 usiku Mirembe. Nikakutana na mabingwa magonjwa ya akili, nikapiga nao story masaa 3 karibu saa kwenda mpaka saa 10. Na washikaji zangu wakasema wewe mkali nenda kapumzike.
Uko sawa. Kwa hiyo ulijipeleka mwenyewe Mirembe manake baada ya mshiko kukuhisi kwamba hauko sawa yani.
Sababu kuna situation yeye nilikuwa nashangaa sana, lakini nikaja kugundua mimi nilikuwa nimehama kutokana na ile lifestyle ya wakali wangu. Yaani kuna lifestyle mara huku mara huku. Unajua kwenye matatizo yakitokea makubwa kama haya kuna mapicha picha mengi sana, kuanzia ndugu zako hadi rafiki zako. Na ukishindwa kucontrol hisia zako na mambo ya kidunia na watu, imekula kwako. Kwa na mimi ilibakia time nikaona hapa napigana sasa na mizimu sio watu. Sababu kuna watu afu baadaye mizimu nao sasa nakwambia wewe unaangalia watu, sisi tunagadi wewe. Fanya true, ishi kwa spirit.
Mara mwisho Dark Master kwenda kwenye kaburi la Ngwea ni lini?
Babu mimi napita kila wakati. Yaani unasikiaje hata hivi ninavyotoka juzi ninavyokuambia hivi tarehe 28 ilikuwa lini? Yaani umenielewa, baada ya tarehe 28 mimi nimekuja ndani hivyo hii Dodoma show ya mwisho ndo sijapita Moro. Umenielewa? Na hapa ninavyokuambia ninavyoenda hii Dom kesho kutwa kwa lazima nipite kwa sababu kuna vitu nafanya documentary, kuna vitu fulani tunavimalizia malizia nitapita.
Unapita kama kawaida.
Na sio nje tu ya documentary, hata ukiingia ma Instagram naendaga unakuta na wakali wangu tu hivyo kwa Serengeti huko nilikuwa na kina Nikki Mbishi, kina Soggy Doggy. Ile sehemu ni kama kwetu tu. Au sio?
Kuna wasanii ambao wamekuwa wakipita kwenye tour zao, of course Moro ama wapi, wanaenda alafu wana mavideo mengi, mapicha kibao, wanakuja wanashare kwenye social media.
Unapita hapo uzuri barabarani eh?
Ushakutana nazo hizo mangu?
Wapo. Sasa unajua si ndo dunia ya leo sasa. Hii ndo dunia ya leo, utawaambia nini?
Dunia leo hata anaenda kwenye kaburi la Magu atapiga picha, au la Nyerere atapiga picha, kwa sababu ni kitu adimu pia kuwepo. Hata anaenda kwenye kaburi la Bob, Professor Jay alienda kwenye kaburi la Bob Marekani alipiga picha, au uongo? Ukiwa mtu adimu hivi vitu sio mbaya. Hata ukienda kwenye kaburi la mtoto wa Dandu Ngudu kule ukipiga picha bado ni safi, ni baraka, kwanza ni mbali. Au sio? Mimi sipingi hilo, ni mbaya tu kama unaitumia kwa utofauti na vile, lakini kama una mapenzi wa kweli na Ngwea na ulienda kumuona, mimi naamini it's good tu.
Okay, kuna mtu ambaye anakuangalia sasa hivi anajiuliza maswali mengi. Cha kwanza anatamani kuwekeza kwenye mziki wa Dark Master. Lakini kuna kitu kinamjia kichwani, anasema Dark Master bado ni biashara kwa ni mziki wa leo ama nakwenda kupoteza pesa zangu? Mjibu huyu mtu katika neno nzuri tu ili aweze kujua yeye anasimamia wapi kwako.
Mimi cha muhimu naomba anifuatilie mimi, afuatilie kazi zangu. Nadhani toka mwanzo hata nilivyoongea hapa mpaka tulivyoongea hii by summary, nadhani anaelewa ni nini ninachomaanisha. Cha muhimu mimi kwanza ni mkongwe muda mwingi. Na muziki naofanya mimi sasa hivi, Mungu anibariki, ni muziki wa kuunganisha jamii kwa pamoja wote, lakini kwa creation ya mbele sana, kwa sababu sio lazima uimbe ujinga ndio utaweka jamii pamoja. Mimi nimejaribu kujaribu kuweka akili zaidi, maneno neno fulani ambayo ya kumpa matumaini mtu na kila kitu. Situation hata movie zangu unavyoziona, kama kiufupi mimi nimekaa kikazi zaidi, sababu siko kwenye muda wa kujaribu. Na mara nyingi toka nimeanza game yangu nilikuwa sijawahi kujaribu, toka tumeanza kutengeneza Chamber Squad, kuwa na kina Ngwea, usimamizi, mambo yote, kwa sababu hata meneja wa Ngwea aliyemsimamia Ngwea, yeye ndo alianza kunipa show mimi. Lakini nahisi alihisi ujamaa huyu. Unajua kuna maspika kaona huyu labda ni mjanja sana kwa wakati huo unavyotengeneza industry yao. Sawa basi wajanja wameshakuwa wengi, tupeane mashavu. Au si?
Tumalize mchongo.
Tumalize mchongo. Mimi na ma project ya kutosha, albamu iko tayari.
Miaka 22 kwenye game Dark Master mpaka leo hii, una kipi ambacho unajivunia kupitia muziki wako?
Yeah. Mimi cha kujivunia ni respect tu ya kazi yangu na kutopoteza talent yangu, au sio, na kupata chambi chambi mbili tatu ambazo zinanifanya siku zisogee. Sijawa tajiri na wala sijawa maskini.
Tofauti na muziki, kuna mchongo mwingine ambao unafanya tofauti na muziki?
Mimi nadili sana sana na kama ukitaka kupata maeneo pale Dodoma, mambo ukitaka kuwekeza kwenye ardhi ya Dodoma pale kwa Quality Infinity, nini, mashamba nini, hata sasa hivi wenyewe na shamba ukitaka nini tunaongea naye niona.
Dalali yani viwanja fresh tu.
Tunaingia miuji pale, au sio? Unajua mimi ni rider kwa sababu zamani nilivyokuwa nasoma Mazengo wazee walijua nitakuja kuwa engineer umeme, sababu ilikuwa ni secondary technical school. Lakini sasa mimi baada ya kumaliza mashule nini kuja advance muziki kwa umeingia damuni sana kiukweli. Nikaona bullshit, sababu hata kama ningekuwa engineer sasa ningekuta nishafukuzwa kazi, sababu tabia yangu haikuwa ya kuajiriwa, nilikuwa ya kujiajiri mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachojivunia kwenye muziki cha kwanza ni kupata respect, sababu pesa wakati tunaanza ilikuwa pesa iko hivyo, lakini sasa hivi pesa ipo. Na hata hiyo pesa ninayohitaji, sitaki kushindana na mtu yote, nahitaji, unaambiwa nahitaji nipate changu kutokana na haki yangu. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Ya, kwa hiyo ninachojivunia hicho, najivunia hata watu wa serikali wanatuamini kwa sababu jamii imetupa dhamana kuipa burudani. Kwa hiyo hata serikali ituamini, hata kipindi vya kampeni vya Mheshimiwa Kikwete, mbunge wangu mdogo wangu Tony Mavunde pale tumeshiriki. Yote naamini ni heshima ya kijamii. Na pia kuwa star sio lazima uwe na Ferrari. Mimi naamini Mungu akibariki unaweza kunikuta niko na ng'ombe zangu huko na mbuzi zangu huko. Sasa mimi ni cowboy, niko East Zoo napiga bunduki yangu hewani, nimefurahia, miaka imebadilika.
Fresh tu.
Sio issue au sio? Lakini cha muhimu kila mtu achague life anayotaka kuishi. Watoto wengi wanakuja Dar es Salaam, wengi game yetu, akiona mtu anapaka rangi, anavaa suruali ya dadake, anaamini ndo msanii naye anavaa hivyo hivyo. Kumbe sanaa iko tofauti, sanaa ni aina nyingi. Mr. Ibu alikuwa anatoka Tanga anakuja Dar, anaingia sokoni, na wengine wako Dar na bugi la mani. Joh Makini alishasema hilo neno.
Okay.
Oh.
Hivi bado naamini kwamba rangi nyekundu ni rangi yako ya ustaa mpaka leo hii?
Yes. Yeah, ni star color, watu ukiangalia ni hiyo uzaliwa nayo kabisa. Red, white and black. Hizo ndo star color yangu.
Kwenye maisha ya kila siku nyekundu inapia wapi kwako?
Yaani ya kila siku. Yaani ina maana nyingi kwangu nyekundu. Either inaweza ikawa pia ina mvuto kwangu. Inaweza kuta tukivaa nyekundu pia tayari ina mvuto. Na pia ni ishara pia. Au sio? Kuna mambo mengi nishapitia ambayo ni hatari.
Kama yapi?
Mengi. Yaani hata mambo niliyokutana nayo misukosuko yangu yote ni hatari kwa sababu kwa mtu kutolewa bunduki.
Tukio gani kubwa sana la hatari ambalo ukasema kuanzia sasa hivi mimi naomba niishi kwenye rangi nyekundu?
Mimi nisha kutolewa bunduki, nilifananishwa na jambazi Kisesa, nikiwa na rasta.
Kisa nini? Ulifananishwa. Okay.
Kala pingu nini, afu baadaye kuja kutipeleka kula kwa sio yeye.
Mapinduzi, maana watu hawajui kama ni Dark Master.
Yaani alikuja kugundua Dark Master. Tena niko na bwana Misosi, tulikuwa kwenye show nakwambia Kisesa, yani tumetoka kwenye PA tumerudi hotelini. Yule mzee akasema yule jamaa tumemwona Lwaloji, jamaa wakaja haraka, mimi natoka nataka niwashe fegi ile. Nakuta watu wana mikono juu. Mimi nikapiga sasa nimesoma shule kwa sababu naambiaga watu wengi ukishasikia sehemu mikono juu imepigwa kaa kaa usije kujaribu kukimbia. Jamaa alinionyesha hizi zilikuwa zako. Mimi nikapiga juu, nikapigwa pingu, Misosi kaja. Usidaki tumeona kwenye PA ndo afande mmoja akaona, lakini sasa pingu ile wakati ule jambacho kwa mkoani ukipigwa haina funguo pale mpaka uende kituoni. Kwa hiyo ilibidi tuende hadi kituoni. Ndio nikafunguliwa, kanipa pole nini, nikamwambia haina noma. Kwa hiyo kuna mengine hata sio ya kusimulika.
Kwa uchache sana.
Yani mengi, kuna mengine sio ya kusimulika.
Kidogo tu.
Yani kama hivyo kutolewa bunduki. Yani kuna vitu vingi ambavyo afu mimi star yangu unajua watu kila star inakuwa na misukosuko yake. Kuna star nyingine lazima uwe na alama kubwa mwilini au sio umeumia nini. Mimi na mavyuma na manini, yani na mavitu kwa mimi na mavyuma mguuni nishafungwa mwaka 92. Tundu sijui kama unanielewa. Lakini hamna mtu anayejua kama na vyuma natembea kama paki tu mzee nini zikumbe na mambo yangu mtu anajua swaga, lakini ni life ambayo inaendelea. Kwa hiyo hivyo navyo inakufanya uwe strong pia kimind kila kitu. Kwa hiyo red ni star color yangu, white and black ndo naitumia. Hata ukiangalia kwenye video zangu vitu vingi lazima ukutane navyo. Ni vitu ambavyo viko kwenye kuna mwingine akivaa njano nini maisha yanaendelea, ni anapendeza, anafanya kwa sababu hizi star color nachomaanisha ni kitu ambacho tu kinamfanya mtu apendeze au afanye nini, sijui kama unanielewa. Ukiangalia kina Deadman huko kina nani, wao wanatumia red, unaweza kukutana naye star color yake ni hiyo. Au
Ushakupata demo Instagram?
kwanza demo kupitia mtandao sijawahi kupata. Kwanza haya madude yenyewe mimi ndo nayajua jua sasa hivi. Yaani kwa hiyo tunakutana nao marafiki nini. Mimi mwanangu mshale naurusha mwenyewe tu mzee chafu na ufuata uliko kamatwa, si umenielewa? Lakini haya mambo ya umu tunaishi nao.
Hivi kwa sasa hivi maisha ambayo Dark Master yuko nayo, ana afford kula milo mitatu kwa siku?
Ana?
Ana mudu kula milo mitatu per day?
Kwa sababu naomba kwanza wanakuambia ukishaona mjini unashindwa kula bora urudi kidogo nyumbani. Kuna sehemu nyingine kulala unaweza ukashindwa. Uongo. Kulala lakini kula. Kula tu kula. Kula unakula. Sema tu sometimes tu hivyo mtoto wa kiume achelewi kula. Yaani alali njaa anachelewa kula.
Alali njaa ila anachelewa kula ya.
Kwa hiyo mifumo tuliopitia, lakini kwa umri wangu niofika. Mimi kula sio kazi kwangu. Mimi naanza vitu vingi sana. Si unajua yani kula.
Unatimiza majukumu yako kama baba kwa mtoto ambaye uko naye?
Somehow unatimiza na pia somehow si unajua kuna changamoto za hapa na pale. Kwa sababu riziki haijatimia vile unavyotaka kutimiza.
Uliza naye ulimuoa?
Sijamuoa. Tuishi naye. Bahati mbaya nikapigwa kanzu kwa sababu ilionekana mbuzi kamba yake sio ndefu, si unajua. Lakini nikashukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni mafunzo.
Hebu subiri kwanza, ngoja kwanza. Kwa hiyo Dark Master mapenzi yalimtesa kwa sababu hakuwa na mkwanja wa kutosha.
Nimeshakutana nayo hiyo vitu.
Kweli?
Tena ukiwa msanii ndo mbaya zaidi kwa sababu ukiwa msanii mtu anataka kukukomoa.
Kwa hiyo unaamini kwamba
Kwanza sisi tumekuwa tumewachagulia watu wengi wake, unakuta unamchagulia mtoto mkali nini anakuona una ball naye siku baadaye mwenyewe ndo anakudalizia, mwenyewe ndo anaenda kuishi naye. Kwa hiyo yote nao ni maisha, kwa sababu unakuwa unafundishwa madarasa, kwa sababu na wao na wenyewe unakuta nao walikuwa wamekufanya nawe kama daraja, unakuta nao ulikuwa unaishi si kama Vanessa alipita kwa Jux kaenda mbele. Kwa hiyo ni maisha kama hayo tu, au uongo. Kwa hiyo hivyo kwanza mwanaume strong lazima ujue pain ya kila aina. Huwezi kuwa mwanaume strong bila kuwa na maumivu ya aina yoyote.
kwa Dark Master aliposema manake ameshaumizwa na mapenzi, keshaumizwa na muziki, keshaumizwa na maisha.
Tena vibaya sana. Yaani kwa kila kitu.
Kwenye mapenzi hapa ndo
Yaani hayo ndio usipime kabisa, yani ukishakuwa alafu unaona yes, alafu kwanza ndo nayafurahia kwa sababu gani?
una makofi kibao moyoni.
Bwana amenikuta mapema, kumbe angenikuta ukubwani ningejicholesha.
Ingekuwa jao. Mchongo usingekuwa fresh. Bana, tuambie kitu ambacho tukijui kabisa tuweze kumalizana kuhusu Dark Master na harakati zake.
Ingekuwa ni noma sana. Yaani watu wengi ambao hawajui cha msingi yani ni kwamba mimi Dark Master ni mtu. Kwanza Dark Master unaona jina lilivyo. Jina la Dark Master lilivyotokea nilikuwa ni mtu mmoja hapendi sana kuonekana, ila vitendo vyake ndo vinaonekana. Kwa hiyo hata nilipokuwa shule. Mimi kwanza shule nilikuwa naonekana usiku tu, hata darasani unioni. Naenda town narudi night, tutakutana kwenye result au kwenye mitihani. Kwa hiyo ndio ilipotokea Dark Master. Hata chemba kwenye chemba kuna dark ujue. Unapoingia chemba ukuta utani na giza kwanza ndio utaelewa kwamba hii ni chemba. Sio unaelewa? Kwa hiyo ni kitu kama hiyo, na watu wengi wanaomjua Dark Master wengi unajua na star yangu ilivyo, wanajua huyu jamani kapinda sana. Kiukweli nimepinda kikazi, lakini sijapinda kwenye kuishi na watu. Yaani nimepinda tu kutokana na kazi yangu Unajua mwanajeshi hawezi kuwa jeshi, lazima apitie shuruba ndo anakuwa mwanajeshi. Kwa hiyo mimi nadhani katika sanaa yangu ndio nilichokipitia hicho, tofauti na familia yangu niliyokuwa nayo. Mimi nimezaliwa familia ya serikali huko, babu zangu walikuwa marasi nani, jukuu wa Chimwaga, tukaenda Dodoma tuna mtara, au sio? Lakini mimi sasa imebidi niuvae uhusika mwingine wa kuwa kama Uncle Digital Dark Master pia, kwa sababu kipaji changu kimerelate na babu yangu cha kuwa mtu wa jamii, kwa sababu mimi nilipewa jina la babu yangu. Kwa hiyo ishara kubwa zaidi inaonekana kabisa grandfather ananibariki hicho kitu cha mimi kuwa mtu wa watu. Hata kipindi kile kukutana kunikutanisha, mimi nilipokuwa mdogo babu yangu alishanikutanisha na Nyerere, nimepeana naye mkono, Mzee Mwinyi, au sio? Kwa hiyo ilikuwa ni baraka, nadhani alikuwa ananipa baraka za mimi kuwa mtu wa watu, baadaye kusaidia watu kimawazo, kila kitu. Kwa hiyo mimi naamini ndio hicho pia watu wengi hawajui. Kwa hiyo sichukulie jamaa msela. Mimi ni swala la Ngwea mpaka dakika mwisho, na kuna watu nilikuwa nao, na baada ya kuzika mimi nilichanganyikiwa sana ndani ya miaka 2 au 3, sikuwa na akili ambayo iko sawa
Ulibahatika kuona mwili wake?
vizuri.
Ni kweli ulikuwa umefanyiwa upasuaji kama ambavyo wengi walisema?
Ndio anakwambiaje, mimi nilichokiona ni tofauti na watu wanachokiongea, na huwezi kumwaminisha mtu nilichokiona mimi.
Tofauti na watu ambacho wanakiongea.
Yes. Kwa hiyo afu kwa sababu unajua muda umeshafika, ni miaka 9 unaenda wa 10. Tumwache tu mchizi apumzishe kwa amani, kwa sababu haya mambo yashapita, kwa sababu unaweza kuona ibua mambo mengine mazito sana. Na mimi nilichosema tu baada ya Ngwea kufariki na nilichokijua nisema nitabaki nacho mwenyewe moyoni mpaka nakufa. Nikiacha hivyo hivyo, kwa sababu sitamfaidisha mtu kitu zaidi ya kuumiza watu, au sio? Na cha muhimu tu ni kumwenzi mchizi, maisha yaendelee. Lakini kifo cha Ngwea kimekuwa katika mazingira utatanishi, afu kinaumiza sana. Ndio maana namwangalia mtu kama M2 the P, kama umii yeye anaamini kupata ustaa kupitia kifo cha Ngwea, mimi nakuwa nazidi kudata zaidi, naona hivi binadamu hivi tukoje sisi, umenielewa? Kwa hiyo kifo cha Ngwea tukiache pale pale, amepumzika kwa haki za Mwenyezi Mungu mwenyewe alizomchukua. Ila ilinipaini sana kwa sababu nilichokuja kukijua ni tofauti na watu, na hata sasa hivi kuna watu tunabishana na kuna watu wengine hata mimi wanabishana kwambia Daki anavuta unga au Daki aliwahi kuvuta unga. Na kuna watu wanabisha Daki hatumii, kuna watu mpaka wanapigana huko wanazunguka kuhusu mimi. Kwa hiyo huwezi kuaminisha mtu mpaka awe na wewe, au sio? Mimi
Ushawahi kufikiria kwamba huenda kifo cha Ngwea kilisababishwa na mtu?
kuna baadhi ya vitu nishavifikiria. Kuna watu mimi niliona, yani kuna vitu vingi nivifikiria, ndio nakwambia naviacha mimi nife navyo hivyo. Kuna watu nishaona wako katika ile company. Kuna watu walinifuata siwajui kipindi cha msiba, yani nilikuwa naongea nao. Lakini mimi sasa kwa sababu na mimi naishi kiintelijensia na akili zangu mwenyewe, miaka baadaye nilirudisha picha, ndio ilirudi kwenye black box yangu nikapata kitu. Alafu ngoja nipige kimya, niendelee na maisha mengine, kwa sababu haitamfaidisha mtu. Ni bora kumwenzi ndugu yetu, kufanya movement zingine. Mziki wake unahitaji kuleta hela kwa familia yake na ndugu zake wengine aishe, kwa sababu bado watu wanapiga, hata msiba wangu watu walipiga hela tu, au sio? Kwa hiyo bora tufanye vitu ambavyo virudi kwenye familia yake, maisha endelee. Haina haja kumlaumu mtu yoyote. Na kuzungumzia kifo cha mchizi, mimi sio mganga wake tena, wala mimi sio mpiga ramli, au mimi sio Mungu. Kashapumzika, tumweke kwa amani. Na mimi hiyo situation sipendi sana, na najiulizaga walioposti vile vitu walikuwa wanamaanisha nini? Walikuwa wanaita ushahidi wa nini? Yaani mimi najiulizaga kwa sababu mimi nishaivuta ile video, nishaizoom sana. Nishaizoom. Unajua mtu anayemjua? Mimi hata Ngwea alivyofariki nilimwangalia alivyokuwa baada ya kufariki. Kuna vitu ambavyo nilikuwa na visensi. Je, aliumia, alifanya nini? Kwa mwenyewe nilibaki navyo mwenyewe, navyofahamu mwenyewe. Kwa hiyo ni maumivu ya makubwa sana, lakini mwache tu apumzike mbele ya haki. Wakina Jizi watulie, au sio?
Cheers.
Cheers.
Chongo.
Jizi mwenyewe, au sio? Kwa sababu hata Jizi mwenyewe nimeumia muda mrefu sana kumuuguza. Nimekaa sana Iringa. Yaani nakwambia nikutana vitu vya ajabu sana. Yaani nakuta kama Jizi alivyofariki nishangaa, kwa sababu kuna siku nilikuwa sijaenda kwa kaa siku 2-3 hivi. Sasa kumbe kama wachala amenicheza jioni. Nilikuwa nimepata vile fulani na kula zangu mvinyo. Nikasema nimpikie dingi nimuulize Jizi anaendeleaje kama saa 1 hivi. Napiga simu zee, shikamoo, baba vipi? Mambo sio mazuri. Yaani alivyoniambia mambo sio mazuri, nilikuwa nimeshika hivi kama vibe. Aliniambia tu mambo sio mazuri kwa unajua mzazi kuna aina anayoongea. Nisikia ta. Si unajua? Alafu akamwambia mchizi amefariki jioni saa jioni hii bwana. Akamwambia basi poa mzee nakuja. Yaani alivyoniambia poa mzee nakuja, alijua niko, kumbe hali ilikuwa ishabadilika hapo makonyagi yani mpaka unakaribia sasa marehemu Jizi alikwambia unakunywa mtungi mpaka ukicheka unanukia mshikaki maini amejilost. Yani ndio nilikuwa naona hali hiyo inakuja. Unaona kama maini anajilost.
Na story yani mpaka yani tuache tu haya mambo, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata mimi mwenyewe kuna kipindi nilikuwa najiona na mimi nataka kudanja nini, yani kuna muda nilikuwa na mimi naona kama nakufa.
Fresh mwanangu, bless up. Mimi nafikiri tuendelee na mengine. Imeisha hiyo.
Tudoa mengine sana. Cha msingi, Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki sanaa zetu, Mungu abariki watu wote kwenye hii industry, au sio? Mungu abariki watu wote kwenye hii industry. Tumetoka mbali na bado tunaelekea mbali. Tuheshimu waliotangulia na tuheshimu wanaoendelea. Tuepukane na vishawishi vidogo vidogo hivi vya hapa na pale. Unajua ujana ni maji ya moto, ujana una vishawishi vingi sana. Dunia sasa hivi ina mambo mengi, kuna mambo mengi hapo ya vishawishi, madawa, vitu kibao, maradhi. Jamani tutulie ni vijana, kwa sababu umri unapoenda ukijitunza kuna vitu vingine viko muhimu sana. Unaona tunavyomisi washikaji zetu sasa hivi, kuna vitu vingi tulikuwa tunategemea kuwa nao lakini tumevikosa.
Yeah.
Na sio kwamba pia tu wao kutojitunza, pia kuna watu wengine watutunzi tunaokuwa nao karibu. Masnitch ni wengi kila mahali. Kuna mambo mengi unaweza ukatengenezwa bila kujijua, kill me softly, au sio? Kwa hiyo tuwe makini, tupendane, tufanye uzalendo, tufanye mziki, au sio? Kwa project za Mwanachemba very soon zinakuja. Tutaendelea kufahamishana kwa vyombo vya habari na kila kitu, au sio? Kwa sababu ndio dunia yetu ilivyo. Lakini kitu kingine, msitulaumu sana kutotusikia sisi maredioni na kwenye ma TV. Wasanii tumekuwa wengi kama Wachina, au sio? Kuna mikono ya mtu, kuna kila kitu, mpaka kuna makalio ya mtu. Kwa hiyo tuombeane uzima na afya ili tuweze kufanya harakati zingine. Yeah.
Plus Talk.